Tembea tukuone.
Asante Jehova, asante Mwokozi.
Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili kuabudiwa, unastahili
Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Simama mwenyewe Bwana,
Baba, asubuhi ya leo tuko mbele zako Mungu uliye hai. Asubuhi ya leo tuko mbele zako jemedari. Ni wewe tu Baba, ni wewe tu Baba, ni wewe tu Baba, ni wewe tu Baba. Tumebaki wewe Yesu, wewe pekee msaada wetu, wewe pekee kimbilio letu, wewe pekee ambaye tegemeo letu. Baba, asubuhi ya leo tunasogea hemani mwako Bwana, tunatambua kwamba wewe ndiye mtakatifu mwaminifu mwenye enzi na mamlaka. Hakuna mwingine kama wewe Jehova. Hebu sema na Mungu wako sasa, hakuna mwingine kama Yesu. Asubuhi ya leo tumekuja kwako kwa sababu kwako ndio kuna msaada, kwa sababu kwako ndio kuna kimbilio, kwa sababu kwako ndio kuna pumziko, kwa sababu kwako ndio kuna msaada wa kweli. Baba, ulimwenguni hakuna majibu isipokuwa kwako Yesu. Peke yako ndiwe Mungu Baba yetu, Mungu wa mianga, ambaye unatuangazia mema ya Bwana, unatuangazia mawazo mema pia Bwana, unatuangazia kutusuluhisha Jehova. Ni wewe pekee msaada wa kweli, ni wewe pekee ngao yetu Bwana, ni wewe pekee ngao ya mama wetu, ni wewe pekee ngao ya baba wetu, ni wewe pekee ngao ya binti huyu, ni wewe pekee ngao ya watoto wetu, ni wewe pekee ngao ya mchungaji, ni wewe pekee ngao ya kanisa. Baba unastahili, Baba unastahili, Baba unastahili, Baba unastahili, Baba unastahili, Baba unastahili, Baba unastahili. Asubuhi ya leo Baba, ni wewe pekee msaada, ni wewe pekee kimbilio, ni wewe pekee ngao, ni wewe pekee mwamba, ni wewe pekee mtetezi, hakuna mwingine kama wewe Jehova. Ni wewe pekee mfalme ambaye hakuna Mungu mwingine kama wewe Baba. Wewe pekee ndiye unayetuhurumia unapotazama wanadamu katika ulimwengu wa sasa. Ni wewe Mungu wa huruma. Usingekuwa wewe Baba, maadui zetu wangelitumeza hai. Lakini Baba umekuwa mwaminifu. Lakini Baba umekuwa mwaminifu. Lakini Baba umekuwa mwaminifu. Lakini Baba umekuwa mwaminifu. Umetukinga Baba na mitego ya maadui zetu. Baba, haijalishi liko teso la namna gani kwa baba huyu, kwa binti huyu, kwa kijana huyu, kwa mama huyu, haijalishi liko teso la namna gani, ila tunarejea kwamba kwako yote yanawezekana. Kwako yanawezekana, mfalme wa amani. Asubuhi ya leo tunakukimbilia mfalme mwaminifu. Wewe ndiye msaada wetu, wewe ndiye baba, wewe ndiye mume wa wajane, baba wa yatima. Umesema tukutwishe fadhaa zetu, maana unajishughulisha na mambo yetu. Tunakuabudu Baba asubuhi ya leo, tunakuabudu Baba asubuhi ya leo. Baba, tunakuabudu asubuhi ya leo, tuko mbele ya hema yako asubuhi ya leo. Hakuna mwingine kama wewe Yesu, hakuna mwingine kama wewe mfalme wa wafalme. Wewe Baba yetu, unayaona mapito ya watoto wako, unaona uhitaji wao, unaona kila kwazo ambalo Mungu anakutana nao kama changamoto katika maisha yao. Baba, Baba nimesema njooni kwangu tusemezane. Baba, watoto wako wamesogea hemani mwako asubuhi ya leo kusemezana na wewe Mfalme, wakitambua ya kwamba kwako kuna majibu, wakitambua kwako kuna msaada. Ndiposa Ayubu akasema hata pasipo mwili huu nitamuona Bwana. Japo tuko katika mateso katika ulimwengu wa sasa na mapito makali, lakini Baba tunakutumaini, lakini Baba tunakutazama, lakini Baba tunakuangalia wewe Yesu. Ni wewe tu, ni wewe, ni wewe tu, ni wewe Baba, ni wewe. Mungu uliposimama, hebu simama umwinulie Bwana mikono yako juu. Mwambie asante Mungu wangu asubuhi ya leo. Ninajua utanivusha hata katika mahali ninapopita. Ninajua utaonekana. Ninajua utaonekana. Inua mikono yako juu, mwambie Mungu, ninakushukuru asubuhi ya leo. Hata kwa uhai nilio nao ninakushukuru. Hebu simama hapo ulipo. Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo. Asante kwa upendo wako na uaminifu. Asante kwa ukingo ambao Bwana umeukinga juu ya maisha yetu. Asante Baba kwa sababu
Hapo watoto wako wanapita katika wakati mgumu, lakini Mungu, iko siku utaonekana. Baba, tunakubariki. Tunakosa lugha ya kutamka kwa ajili ya upendo wako mkuu, ee Bwana. Tunakuinua Mfalme. Asante Yesu. Asante Yesu. Nyumbani mwako kuna furaha. Ndio maana Daudi akasema kwamba alifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana, kwa sababu nyumbani mwa Bwana kuna baraka, kuna kuinuliwa, kuna faraja, kuna kutiwa moyo. Asubuhi ya leo Mungu anakwenda kuganga moyo wa binti huyu, moyo wa mama huyu, moyo wa kijana huyu. Asante Yesu, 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 asante Yesu. Unastahili Baba, unastahili Baba, unastahili Baba. Kijito, kijito cha utakaso, gizani kuoshwa humo na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito, kijito cha utakaso, gizani kuoshwa humo na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito, kijito cha utakaso, gizani kuoshwa humo na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
Utakaso.
Asante Roho Mtakatifu, asante Mfalme, tunakushukuru. Asante, asante, asante Yesu. Ukiwa katika uwepo wa Mungu, hebu mpigie Mungu makofi na vigelegele. Asante Yesu. Unastahili sifa. Asante Yesu. Ukiwa umeketi katika uwepo wa Mungu, ukiendelea kumtafakari Mungu na wema wake, upendo wake juu ya maisha yetu, ni wakati mzuri sasa ambao hebu mpe jirani yako mkono, mwambie nimefurahi kukuona na hongera kufika nyumbani mwa Bwana, ukiwa umetabasamu kabisa. Asante Yesu. Unaweza ukasimama kwa ajili ya upendo ambao uko moyoni mwako, ukampa kwa upande wa pili mkono. Wakati huo sasa unaweza ukahama ukampa mkono.
Haleluya.
Oh, alitenda mema, alitenda mema, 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 oh, alitenda mema, alitenda mema. G, G, Yeah, Yesu. Oh, G, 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 Jesus. Hallelujah. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Hallelujah. Yes, Lord. Hiyo ndio amani ambayo iko kwa watu wa Mungu. Hallelujah. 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 Kama una amani punga mkono namna hii. Yes. Tuko tumemsifu Mungu.